Director Ken naye akaondoka kiungo. Kwa hiyo viungo pale alikuwa Lukamba kwenye kamera, Director Ken kwenye video. Viungo wawili wameondoka. Kwa hiyo kabaki pale Liza kama producer, Eskizi kabaki pale. Ushanaelewa. Kwa hiyo ni pigo pia kwa Wasafi. Na sasa hivi wasanii wengi wanaogopa kujiunga Wasafi, I don't know. Sababu labda wanaogopa hiyo mikataba, kwa sababu wanaona kwa nini hao wote wakimbie.
Na inawezekana vipi waondoke wote?
Wote. Kwa hiyo watu wana doubt. Kwa nini wote waondoke? Kuna tatizo hapo. Ukiona watu wanakimbia kijiji, jua kuna tatizo.
Kuna tatizo. Lazima.
Ukiona watu wanakimbia nyumba, hata kama ni kwenu watoto wote wanakimbia, jua hapo ndani kuna tatizo. Yaani mtoto yuko laza akakae kwa jirani, akakae kwa jamaa, kwa mtu baki mbali na nyumbani, jua nyumbani kuna tatizo. Eiza kuna njaa, eiza kuna manyanyaso,
Okay.
kipigo.
Zulumati.
Kwenye familia hamna uzulumati. Yaani nazungumzia sasa kwenye familia, sasa utadhulumiwa na nani? Yaani kipigo labda dingi katili, msosi hakuna.
Dingi wapendi watoto.
Mtoto dingi akiingia tote amuongei kama panya. Ushakutanaga na madingi hivyo?
Familia hiyo tunajua hiyo.
Unazijeza umetulia.
Wametulia, akiingia mzee mzee mfalme huyu.
So watoto wanataka
Watoto wanaonaga wanaenda
watoto wanashangaa wanakaa nje huko. Kwa hiyo watoto wanatamani hata siku wakisikia baba anasafiri wanasema afadhali.
Afadhali aende.
Kwa madingi hivyo hapo.
Okay.
Ndio maana mimi nikiwa na watoto wangu hivi siwezi kukaa nao kwenye TV kuangalia wanachoangalia kama sikipendi. Na waachia TV mimi na kaa zangu nje huko.
Na wewe ni dingi wa namna gani?
Wa upendo kwa watoto. Yaani watoto wangu mimi naishi nao kama marafiki.
Si yule dingi ambaye ukifika tu watoto wanashika kona.
Ndio maana kwambia sipigagi mtoto. Watoto wangu naishi nao kama marafiki.
Lakini wakikosea unawapiga.
Sichapi mtoto. Mtoto kwa kauli tu anakuelewa. Kuchapa sio sababu ya mtoto kukuelewa. Unaweza ukawa unamchapa ukamfanya kuwa sugu. Akawa anafanya makosa, anajua sasa atanichapa tu. Sasa atanichapa tu. Na mtoto akishafika atanichapa nitaendelea. Hata shule atasema mwalimu akinichapa poa tu. Atanichapa fimbo maumivu yataisha ende. Kwa hiyo mtoto akishafikia kuwa na roho ya hivyo maana yake kawa sugu.
Okay.
Kwa hiyo hata wazazi na wasii, kuchapa mtoto si kufundisha. Zungumza naye kama rafiki.
Sawa. Umezungumzia kwamba kuna pengo kidogo kwa upande wa Diamond Platnumz, lebo yake ile, baadhi ya watu wameondoka kama Said Fella.
Na ndio maana unaona hii nyimbo Katamu inasuasua, no story mtaani, yani kawaida. Ndio maana watu wengi wanasema yani Diamond sasa hivi akitoa nyimbo
Hakuna
ilikuwa kama zamani akisema usiku saa 6 natoa nyimbo, dunia yote inasimama inasubiri. Lakini sasa hivi nobody busy, nobody. Hakuna mtu ana time. Alafu na pia toka walipojua kwamba hana uwezo wa kuandika nyimbo, watu wanamwandikia nyimbo. Unajua Tanzania wakishajua wewe hujui kuandika nyimbo unaandikiwa. Mara ukiona kuna nyimbo fulani imeiti wewe unadandia remix.
unadandia nini?
Kama hii Maidali kadandia remix pale. Akiona nyimbo kama za Kino Inozibi zile anadandia remix. Sio anadandia. Sio hivyo, Watanzania wanakupiga chini.
Wewe ni mtu wa kudandia dandia.
Wakudandia dandia.
Ukifanya vizuri unataka uvuruge uhamie kwako.
Yes. Yes. Ukiona nyimbo tu imehiti unataka remix.
Tulikuwa tunaiona hiyo kwa kina Rayvanny.
Ya Rayvanny ndio maana alipotea. Alivyoanza hizo kudandia remix akapotea. Ndio maana sasa hivi kajipanga anarudi na ngoma zake kama yeye. Huoni Rayvanny amerudi?
Okay. Na yuko vizuri sasa hivi.
Sasa amerudi na hiyo collab na Diamond. Na hii collab na Harmonize na Marioo. Si umeona Rayvanny karudi vizuri? Yes, sababu walianza kumpiga chini baada ya kutoka Wasafi, akawa anadandia remix. Sababu huyu naye Simba anadandia remix. That.
Alianza kudandia remix yule vijana wale wa nani wa Mtwara wale.
Nani Rayvanny?
Walitolewa na FM.
Ya nani Msondo,
Msondo
Misi Msondo, misi mimi
Misondo. Misondo. Hao ndio walianza kudandia. Akasema Rayvanny vipi wewe? Okay.
kwa vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Kutokana na hali ambayo inaendelea pale Wasafi baada ya wasanii wengi kujiondoa, umezungumza mambo mengi, lakini pia umesema kuna viungo washapotea pale, washaondoka. Unahisi itamuia vigumu kiasi gani Diamond Platnumz kuja kuisuka timu yake kama ile ya zamani ilivyokuwa na wachezaji wengi?
Sababu kama kuondoka kwa Rich Mavoko, unajua jina la Rich Mavoko kwenye muziki, ukiachia Rich Mavoko, alikuwa anaitwa Messi wa Bongo Flava. Hadi Klaus Gardner alikuwa anamuita hivyo. Kwa hiyo ni mwandishi bora, kaandika nyimbo za wasanii wengi sana. Kina Lulu Diva wanane ni Rich Mavoko. Talent kubwa. Kaondoka, ni pengo kubwa. Pia mbaya zaidi ni dhambi, mtu anaondoka kwako, mwachie huru. Wanamgandamiza Rich Mavoko ili asisi, ni dhambi. Unajua unapokuwa katili, kuna kipindi Mwenyezi Mungu atakufanyia ukatili hautaamini.
Muda utafika tu,
Muda wako tu utafika. Pigo, kofi la Mwenyezi Mungu utakutana nalo. Na huu ni ujumbe kwa mtu wote unayejifanya wewe bila mimi huyu asikiki. Nalenga kwenye mziki. Hawa hapa Clouds walijifanya bila sisi wasanii wasikiki. Sasa hivi nani anawafuatilia? Sasa hivi hata Fiesta imewashinda. Wanaandaa Fiesta mikoani watu hata hawajai. Mwaka jana wamefanya Fiesta. Mwaka juzi. Kwisha. Dhuluma ni mateso baadaye.
lazima utalipa.
Masikitiko, maumivu ya wengine lazima yakurudie.
Okay.
Na hapa hapa duniani ishi vizuri na watu. Mpe mtu anachostahili, chukua unachostahili. Kila mtu anahitaji kuishi vizuri. Kila mtu anahitaji kuwa na furaha. Ndio maana Mwenyezi Mungu ni upendo, amani na furaha. Lakini wewe unakuwa katili. Maana yake wewe ni roho mbaya. Roho mbaya ni shetani. Na shetani hajawahi kumshinda Mwenyezi Mungu. Huwa anatawala tu kwa muda, afu Mwenyezi Mungu anakuja anambabua. So Mwenyezi Mungu huwa anamtazama tu shetani hivi, kukuruka na kukuruka wewe, alafu Mwenyezi Mungu anakuja anamtandika.
Atafanya lakini ataweza kumshinda.
Yes. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona Wasafi kila mtu anaogopa kusaini. Sasa kama wasanii wanaogopa, hiyo timu utaijenga upya vipi?
Okay.
Na tunaona tu kila msanii sasa hivi akitoka kwenye wanasema ni yaliyonikuta kule si ya kusema, kama nani katoka kwa Nandy yule.
Yani
So umeona akasema mateso niliyoyapitia nikiwa kwa Nandy, afadhali sasa hivi niko huru. Kwa nini uwe hivyo? Mwanamke msichana mwenzako
alikuwa ni msanii mmoja tu.
alafu msanii mmoja tu unamfanyia unyama kama ule na vitu kama hivyo. Bwana mimi nimewasaidia wasanii wengi sana bila hata malipo, bila nini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu napata magonjwa ananiponya. Mimi kwa ugonjwa wangu ningetakiwa kutibiwa India huko baba. Kwa ugonjwa wangu mimi ningetakiwa kutibiwa Ulaya huko. Lakini kwa nini nimeponea hapa? Kwa sababu ya upendo nilionao kwa watu. Nina upendo, Mwenyezi Mungu ananilipa upendo. Ukiwa katili Mwenyezi Mungu anakulipa ukatili. Ukiwa unawapa wenzako maumivu, Mwenyezi Mungu atakulipa maumivu. Utadhulumu watu, umehela kibao unajilimbikizia. Unapelekwa South Africa unashindikana. Unapelekwa Ujerumani unashindikana. Unapelekwa India unashindikana. Na miela hiyo uliyodhulumu, mbona isikuponye sasa? Hilo ni pigo, kofi la Mwenyezi Mungu.
Ina maana Dudu Baya ungewadhulumu watu, ungeenda India na usingepona.
Na nisingepona ndio. Lakini mbona naponea hapa Bahari Beach, si unaona? Napona. Hapa mimi simezi madawa. Napona tu kwa mazoezi. Nikiamka hapa napiga mazoezi yangu hapa. Sura dero. Hakuna kulazwa hiyo.
Hakuna kwanza. Eh? Ya kweli Mungu yupo jamani.
Usimwite Mungu, anaitoka Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Tena usirudie kuita Mungu.
Okay, Mwenyezi Mungu.
Yes. Hata haya yanayojifanya sijui yana redio bila yenyewe huwezi kusika, na yenyewe ni mamiungu watu. Waganga wa kienyeji ni mamiungu watu. Jitu lolote linalotaka kunyanyasa wengine ni Mungu mtu. Kwa hiyo yule anaitwa mmiliki wa mbingu na ardhi na vitu vyote vyo yule, na ndio maana simhitaji Mungu. Kwenye mdomo wangu uweze ukasikia nasema Mungu. Nasemaga Mwenyezi Mungu.
Neno zito, neno tukufu.
Yes. Na anastahili kuitwa hivyo.
Okay.
Na ndio maana mimi umeona nimelazwa.
Nilikuwa Kisesa nyumbani na meza dawa hospitali, nimekuja hapa nilizomuona nimelazwa mimi. Situmii dawa. Mazoezi tu, tena mazoezi ya jogi.
Kuna vitu vingine vinavyofanyika.
Hakuna vitu vingine. Damu ya Yesu Kristo ni tiba. Damu ya Yesu Kristo ni tiba, ni afya. Kwa hiyo nishamwambia Yesu wangu, wewe ndio daktari wangu na mganga wangu namba moja duniani mbinguni. Damu yako ni tiba. Niponye magonjwa yote yaliyo ndani ya mwili wangu, ninayoyajua na nisiyoyajua. Sababu Mwenyezi Mungu ndo kaniumba, anajua ni wapi mimi naumwa. Unajua unaweza ukawa unatembea unajiona ni mzima.
Kumbe unaumwa.
Unakuja unalala hauamki. Karogwa karogwa, kumbe ulikuwa umeshaoza ndani long time. Kwa sababu ulikuwa tu hujawahi kwenda hospitali au tatizo halijakusumbua. Kuna watu wana mavitambi kumbe wana maminyoo tu.
Unajiona wapo vizuri kumbe si.
Kumbe
Wana minyoo tu.
Shanena. Kwa hiyo unaposema damu yako Yesu Kristo ni tiba, niponye magonjwa yote nayoyajua na nisiyoyajua. So Mwenyezi Mungu Baba, wewe ndio unayenijua, unanijua utosi mpaka unyayo, wapi kwenye tatizo niguse.
Okay.
Damu yako Yesu Kristo ni afya, inipe afya bora kiakili na kimwili. Sababu unaweza ukawa na afya kiakili ila mwili hauna nini? Hauna afya.
Kazi bure hiyo.
Ushanielewa? Unaweza ukawa una afya mwili huo, lakini hapo wewe ni chizi.
Okay, Dudu.